Wenzetu wa bandari wameyafanya. Kwa kweli ni jambo la kutia moyo na ni jambo ambalo sasa tunaona lile tatizo tunaweza tukalisolve kwa hatua hii ambayo tumechukua. Naendelea kusisitiza kwamba maeneo yapo tayari, na mimi nahisi hata tukihitaji kuongeza tunaweza tukaongeza ili tuweze kufulfill ile requirement ambayo tunahitaji ya makontena yetu. Lakini kitu cha msingi bado niko pale pale MD, utendaji kazi. Maana haya maeneo miundombinu almost imekaa vizuri. Sasa tuwajibike. Lazima tuende tukakae vizuri na wafanyakazi wale ambao tunasema tunafanya 24 hours. Kama kuna mahitaji yao ya kisheria yaangaliwe, lakini kazi ifanyike 24 hours. Tusizungumze mdomoni 24 hours, lakini kinyume chake tunafanya 12 hours. Kama kuna changamoto yoyote, ni vyema Mheshimiwa Waziri tuanze kuihandle mapema ili tuone tunalimaliza tatizo hili. Nisingependa hata kidogo Mheshimiwa Rais aje atuambie tena jambo hili, maana sisi wasaidizi wake sote hapa tunamsaidia yeye. Lazima tuhakikishe kwamba hili tunaweza kulimaliza, na mimi naamini tatizo hili tunaweza kulimaliza kwa kushirikiana, lakini na juhudi ambayo inachukuliwa na maelezo ambayo mmenipa, tukiyatekeleza kwa vitendo tutaweza kufika pale ambapo mmekusudia. Ningependa sana kuona ndani ya kipindi kisichozidi wiki mbili ama wiki mbili, basi tuone hali tumeibadilisha na kila mtu aone sasa bandari ya Zanzibar imebadilika utendaji wake. Hii itatusababishia mambo mawili makubwa. La kwanza, tutaweza kuingiza kipato kikubwa zaidi kwa sababu tutakuwa tumefanya kazi, na najua kazi ile kila ukiifanya, hii sio kazi ya bure, sio kazi ya kujitolea. Manake tukihudumia, manake wanatulipa. Lakini la pili, efficiency ya hiyo bandari wenyewe, nazungumzia kwa meli za nje, watahisi sasa Zanzibar wamekaa vizuri, mambo yamekwenda vizuri, tutaondokana na lawama ambazo si za lazima.